Nasema liko jambo linataka kutokea. Mungu ninayemtumikia anataka kukuzalisha jambo litakalozungumza na dunia ya kwamba Mungu anaishi. Visiwa na viimbe, Mungu anaishi. Ndege wa angani wapige kelele wakisema Mungu anaishi. Mashamba na mabonde na mapoli na milima ipige kelele, Mungu anaishi. Tanzania na ipige kelele, kutoka Holoholo mpaka Namanga, kutoka Holoholo mpaka Namanga, wanadamu waimbe Mungu anaishi. Kutoka Tunduma mpaka Silali, watu waseme Mungu anaishi. Kutoka Argentina mpaka Tokyo, watu waimbe Mungu anaishi. Hebu sema Mungu anaishi. Shandoko sakaparata yeke pasuto shapa ria makapaseke shata. Something is about to happen. Sikiliza vizuri. Matukio yote anayofanya Mungu kwenye Biblia, kwa vile haonekani, huwa anafanya matukio ili watu wote waseme kama asingekuwa Bwana Israeli na aseme sasa, ili watu waseme walikuwa kama waotao wana wa Israeli waliokaa utumwani muda wa miaka 70. Mungu alipoamua kuwarudisha walikuwa kama waotao, hawaamini kwamba ndio wanakwenda. Na mimi naongea na mwanamke, naongea na kijana, liko jambo linataka kutendeka kwako. Utakuwa kama mtu anayeota ndoto ili ujue ya kwamba Mungu anaishi. Mungu anaishi. Liko jambo ambalo Mungu anataka kutenda ili azungumze na ndugu zako kwamba Mungu anaishi. Iko biashara Mungu anataka kufungua ili azungumze na waliokudharau kwamba Mungu anaishi. Wanasema wewe ni mzee, huwezi. Yuko mzee mwenzako anaitwa Ibrahimu aliyekuwa na miaka 75 hana mtoto. Alipofika miaka 90 Mungu akamtokea akapata mtoto. Yuko mwanamke mzee Sara aliyekuwa na miaka 90 amekoma kwa desturi ya wanawake, lakini Mungu akamwambia nitakuja kwako ili ujue Mungu anaishi. Mungu akamtokea akatunga mimba, hakupewa bed rest wala hakupumzishwa wala mimba haikuharibika. Mtoto akazaliwa Isaka. Isaka akazaliwa na mwanamke mkongwe. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, mmoja wao ni Yuda. Yuda akamzaa Yesu mpaka ukapatikana wewe kutoka kwa mwanamke mkongwe, mkongwe sana aliyekuwa hawezi kuzaa. Likazaliwa taifa la Israeli na Mwokozi Yesu akazaliwa. Hii ni kuthibitisha kwamba Mungu anaishi. Hata wewe mambo yako ni mabaya, yamekwenda vibaya, umekuwa kikongwe kwenye kila jambo, kikongwe kwenye biashara, umedhoofika sana, lakini sasa kwa jambo linataka kutokea. Mungu ni Mungu wa mambo madogo. Heri yule aisifie siku ya mambo madogo, maana wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naye Mungu anataka kufanya jambo katikati yako. Simameni mkauone wokovu wa Bwana, maana Mungu anaishi. Nasema Mungu anaishi. Reka pasatakapae yondokosha parata. Alipokuwa kwenye holi la ng'ombe, walikuwepo wachawi wengine wana shughuli zao mashariki ya mbali. Biblia inasema wakaona nyota ya huyo aliyezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Jambo likitaka kuzaliwa lina nyota yake. Jambo likikaribia kuzaliwa lina nyota yake. Naiona nyota ya jambo lako imeshatokea tayari. Nazungumza na mwanaume na mwanamke, ninaiona nyota ya jambo lako imeshatokea tayari. Liko jambo Mungu anataka kuzaa katika dunia na nyota ya kuzaa imeshatokea tayari. Nyota ya kuzaa biashara, nyota ya kuzaa kazi, nyota ya kuzaa watoto imeshaonekana mashariki. Yenda kapasete laba. Hey! Mungu anaishi. Nyota ikatokea mashariki, wakaifata kwenda Bethlehem. Wakafika ikulu ya mfalme Herode, wakasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nyota ikionekana, wakukusujudia wanatoka mbali na mizigo yao na biashara zao na dhahabu zao na manemane yao na uvumba wao na udi wao.
Ninaagiza nyota yako ionekane. Watu watoke pande za mwisho wanakutafuta wewe. Mtu aseme fire. Hii ni kuthibitisha Mungu anaishi. Tatizo, jambo linatokea Mashariki ya Kati. Katoto kako kwenye holi la ng'ombe, kamebebwa na mama yake. Tukio liko Mashariki ya Kati, ambapo kuruka na ndege kwenda mashariki ya mbali ni mwendo wa masaa 11. Ni mbali sana. Kama ungesafiri na mtumbwi au chombo cha baharini cha wakati ule, ungetumia mwaka mzima. Lakini hebu jaribu kuona mtoto amezaliwa Mashariki ya Kati. Wachawi wako mbali sana kule Korea, wako Thailand, wako Bangkok, wako Japan, wako mbali. Nyota ikaonekana kwao. Hii ni kufanya nini maana yake? Hata kama uko mbali kiasi gani, ujue Mungu anaishi. Anawakusanya wale walio mbali. Anamsababisha mtu aliye mbali akuone wewe na akutafute. Asubuhi ya leo unatafutwa na mtu, kwa maana Mungu anaishi. Asubuhi ya leo kuna kazi inakutafuta, kwa maana Mungu anaishi. Asubuhi ya leo iko biashara inakutafuta, kwa maana Mungu anaishi. Yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu anaishi. Shende kapasapa. Wakasafiri kwenda Mashariki ya Kati kumtafuta ambaye nyota yake imeonekana. Ninawaona wasafiri, ninawaona wasafiri wanaosafiri wamebeba mizigo yao, wamebeba mane mane, dhahabu na uvumba wao, kwa sababu wameanza kuona tayari Mungu anaishi. Ninaona nyota ya ndoa inaonekana kwa kuwa Mungu anaishi. Milima na iseme yeye anaishi. Mapori na yazungumze yeye anaishi. Nyika na zitangaze kwamba Yahwe anaishi. Dunia nzima na ijue Yahwe anaishi. Na hii ndio ishara. Mungu akitaka kuzaa jambo huwa analeta ishara. Na hii ndio ishara. Na hii ndio ishara. Mungu akitaka kuzaa jambo huwa analeta ishara. Malaika wakawaambia, na hii ndio ishara.